Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Naam, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine tena tunakutana katika channel yako namba moja kabisa mjini, nayo si nyingine ni Top Level TZ. Top Level TZ for everybody. Bwana, kitu kikubwa ambacho kimepata airtime kubwa sana leo kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii ni posti ambazo anaendelea kuziposti mwanamuziki namba moja kwa sasa hivi Tanzania na East Africa, Diamond Platnumz, Simba Dangote Babalao. Anaposta maneno fulani ambayo watu wengi sana anakuwa akizua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu ambavyo huwa anaviandika katika posti zake. Ni kwamba leo mida fulani hivi aliposti picha ya Zuchu ambayo ilikuwa ikimuonyesha katika video ya wimbo wao mpya ambayo inajulikana kama Quarantine. Ni video ambayo Zuchu kwa kipande hicho akiwa ameimba, lakini kuna maneno fulani hivi ambayo Diamond Platnumz ameandika katika posti yake na watu wengi sana kuijaji kama ni dongo ambalo linaenda moja kwa moja kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy na msanii wake Ibra. Imekuwa ni wakati ambao watu wengi wanaona maneno mengi sana yakizungumziwa baada ya Zuchu katika EP yake kutoa EP yake na nyimbo nyingi sana kutoka na video nyingi sana tumeziona kutoka video kama 4 hivi. Kwa hiyo watu wengi na mashabiki wengi ambao wamempokea Zuchu, kila mmoja akiwa ana maneno yake ambaye anasema. Wengine wakisema kwamba Zuchu ni msanii ambaye amekuja kwa kasi kubwa sana na akiwa na uwezo mkubwa sana na wakimtabilia vitu vikubwa sana. Lakini wapo wengine ambao wanaongea vitu ambavyo viko tofauti na mwanamuziki huyu ambaye ni mpya katika record label ya WCB. Wengine wakisema kama Zuchu mwanamuziki ambaye hajui kuimba, lakini pia wengine wanasema kuwa ni mwanamuziki ambaye anaimba muziki wa taarabu. Kwa hiyo ni maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwa mashabiki ambao huwa wanaongea maneno hayo. Lakini pia baada ya Harmonize naye kumtambulisha Ibra, maneno mengi sana yalitokea na wengi wao sana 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 wakisema kuwa kama Ibra ndo dawa ya Zuchu, Zuchu ni mwimba taarabu tu. Ni maneno mengi sana ambayo yaliendelea sana sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa Instagram, lakini pia kwenye YouTube za wanamuziki hao imekuwa maneno hayo yakiwa yanaendelea. Lakini mwanamuziki Diamond Platnumz ameandika ujumbe mrefu sana katika akaunti yake ya Instagram ikitanguliza na picha ya clip ya video akiwa clip ya video ikionyesha Zuchu katika video mpya ya Quarantine. Diamond Platnumz ameandika kama hivi: kwanza kabisa, kwa kila nilifanyalo huwa namtanguliza Mwenyezi Mungu aniongoze. Pili, kabla ya kutoka nimesota miaka 9 kama underground. Tatu, toka nitoke nina miaka 11 ambayo sijawahi kushuka. Pili, ninaheshimu sana heshima na dhamana niliyopewa na wadau na mashabiki. Hivyo ninavyomtambulisha msanii jua sijakurupuka. Waite wote waliosema official Zuchu ni mwimba taarabu, waambie Simba hakurupuki. Alafu akaweka hashtag QT challenge, alafu hashtag tena quarantine movie, link in bio. Ni moja kati ya posti ambayo ameposti mwanamuziki Diamond Platnumz na watu wengi sana wakiona kama inaenda moja kwa moja kwa record label ya Konde Gang, record label mpya kabisa ambayo nayo pia imemtambulisha mwanamuziki wake hivi karibuni. Ni kwamba hii ni story imekuwa ni kubwa zaidi na watu wengi sana labda wataizungumzia kwa nafasi moja ama nyingine kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu mwanamuziki Zuchu baada ya kutambulisha siku iliyofuatia ni kwamba Harmonize naye alimtambulisha Ibra TZ. Lakini kama unavyojua historia nzima ya Zuchu ni kwamba ni mwanamuziki ambaye amekaa muda mrefu sana Wasafi kabla ya kutambulisha. Amekaa karibuni miaka 4, baadaye ndo akaja akatambulisha katika record label hiyo. Lakini Harmonize katika kumtambulisha Ibra TZ ni kwamba Diamond anataka kusema hapa kama Harmonize atakuwa amekurupuka hivi, yani ni mtu ambaye alikuwa hakupanga jambo hilo litokee. Kwa hiyo kama mtu ambaye amekurupuka, ukiangalia Zuchu amekaa miaka 4 ndo akaja kutambulisha. Kuna vitu vingi sana ambavyo amejifunza na watu wengi sana ambao wamemwangalia na kumhakikisha kuwa hichi ni kipaji ambacho kinatakiwa kiende kikasikilizwe na Watanzania. Lakini Ibra TZ ni kama mtu ambaye watu wakuwa Hawaelewi labda amekaa muda gani katika record label ya Konde Gang ama amekaa muda gani na Konde Gang kabla ya kutambulisha, yani amekaa miaka mingapi? Kwa sababu Harmonize tangu atoke WCB Wasafi ni muda mfupi tu, sidhani hata kama inafika miaka miwili, ni mwaka mmoja, yani ni muda mfupi sana, mwaka mwenyewe haujatimia, lakini wanamuona ameshatambulisha mwanamuziki ambaye ni Ibra Tz. Kwa hiyo Diamond anachotaka kukisema hapa ni kama Harmonize hivi amekurupuka kumtambulisha Ibra kwa sababu kama alikuwa amepanic hivi. Bwana, hichi kitu inakuwa ni story kubwa sana ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mtandao wa Instagram na mitandao mingi sana ya kijamii kuhusiana na posti hii ambayo ameposti mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inahusu Zuchu, na watu wengi sana wakijaji kama ni dongo moja kwa moja ambao linaenda katika record label ya Konde Gang na Harmonize ambayo msanii wao ndio Ibra Tz. Lakini katika posti hii ambayo ameposti Diamond Platnumz, Zuchu mwenyewe pia alikuja kucomment comment ya kwanza kabisa anamuonyesha Zuchu. Zuchu amesema na amekuja comment kama hivi, amesema na Mwenyezi Mungu akubariki sana kakaangu, you push me to do the best only, na nina bahati sana, I am forever grateful. Afu akaweka hashtag Diamond Platnumz. Lakini pia alikuja Queen Darleen. Queen Darleen alikuja yeye akakomenta akasema wewe. Dulla Makabila pia ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuja kucomment aka hashtag Diamond Platnumz. Lakini Flaviana Matata, watu tunamjua Flaviana Matata ni mmoja kati ya wasichana Bongo Tanzania ambao pia wana power kubwa sana na pia ni ma role model wa watu wengi sana ambao wanafanya sana sana mambo ya stylish. Watu wengi sana wanamfuatilia Flaviana Matata. Lakini Flaviana Matata amekomenta akisema she is my new favor. Lakini baada ya kuposti hivyo Flaviana Matata official, Zuchu alikuja akacomment chini akaandika oh my god. Yani amefeel ile kiasi gani baada ya Flaviana Matata kuja ku comment kitu kama hichi katika hichi kitu ambacho Diamond Platnumz amekipost, kwa sababu Flaviana Matata ni mmoja kati ya wasichana Tanzania ambao wana nguvu kubwa sana. Lakini Hamis Kigwangalla mheshimiwa huyu naye alikuja akacomment akaandika hivi: nilikuwa bado na mtafakari huyu binti, hii nimeikubali. Mheshimiwa naye amecomment kama hivyo. Lakini pia mashabiki wengi sana, wengi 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 sana ambao wamekuja kucomment katika posti ambayo ameposti Diamond Platnumz. Lakini ujue kwamba ujio wa wimbo mpya wa Quarantine ambao wameimba wasanii wote wa Wasafi ni nyimbo ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri vizuri sana na info zake nyingi sana tunazidi kuziona ambazo zina trend karibuni kote nchi nyingi sana za dunia wanazidi kuifurahia hii nyimbo na kucheza kwa pamoja. Tunaona clip nyingi zinazotumwa Instagram, watu wengi sana wameonekana kuipokea kwa furaha zaidi. Pia ni ngoma ambayo pia unaweza ukaenjoy kutokana na vitu ambavyo wamevifanya humu ndani wasanii ambao wameshiriki. Ukumbuke kwamba Diamond Platnumz aliposti trending ambazo zipo katika nchi kadhaa ambazo nyimbo hii inatazamwa sana. Ujue kwamba Diamond aliposti Tanzania iko namba 1 on trending, Kenya pia ni nyimbo ambayo iko namba 1 on trending, Uganda iko namba 1 on trending, lakini pia Qatar iko namba 2 on trending, United Arab Emirates iko namba 7 on trending, Saudi Arabia, South Africa iko namba 13, Australia iko namba 30, Canada iko namba 33, France iko namba 40, lakini United Kingdom iko namba 44. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani wimbo huu umepokelewa na umepokelewa vizuri sana sana kote duniani. Na hii ni nchi chache tu ambazo zimetrendi kwa masaa machache. Labda tutegemee kuanzia kesho kutakuwa na nchi nyingi sana ambazo zitakuwa zimeingia, kwa sababu moja kati ya nchi ambao wanasikiliza sana mziki wa Tanzania ni nchi kama Burundi, Rwanda, Congo. Labda pia ni nchi ambazo utaziona hivi karibuni zikiwa nazo zipo katika trending katika mtandao wa YouTube kwa nyimbo mpya ya Quarantine ambao wameshirikiana wasanii wa Wasafi wote wote wote, ya mwanamuziki mkubwa Tanzania, mwanamuziki mkubwa East Africa, Diamond Platnumz, Simba Baba Lao, Ni moja kati ya vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa sasa hivi, na labda wimbo huu ya Quarantine ya Wasafi hivi inavyozidi kufanya vizuri na platform nyingi sana mbalimbali zinazidi kuelezwa na nyimbo hii kwamba inafanya vizuri katika platform hizo. Ni kwamba wimbo ambao zinafanya vizuri sasa hivi kuna Afrobeats, nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana Afrika. Unajua kabisa sasa nyimbo ambazo zinafanya vizuri Afrika, nyimbo namba 1 sasa hivi ni Wasafi Quarantine, inafanya iko namba 1 Afrika katika nyimbo za Afrika. Namba 2 yupo Young featuring Wizkid, lakini pia namba 3 yuko DJ Spice, namba 4 yuko Laxi, namba 5 Mr Eazi, namba 6 yuko Omarai, namba 7 yuko Vico na Zlatan. Watu wengi sana sasa hivi wanakuwa wanadili na nyimbo hii ya Quarantine, nyimbo ambayo wameshirikiana na wasanii Wasafi. Watu wengi sana wameangalia creativity moja ya ajabu sana, ubunifu mmoja wa ajabu sana ambao umetumika na wasanii wa Wasafi. Wasanii wote wamecheza katika pati zao vile vizuri kabisa kama ambavyo ilihitajika, na watu wengi sana unapomwangalia Zuchu amepokea comment nyingi sana za kumsifia kutokana na kitu ambacho amekifanya, lakini sio kwa Zuchu tu, hata kwa Mbosso pia amepokea comment nyingi sana za mashabiki kumsifia kwa kitu ambacho amekifanya. Lava Lava Mr. Ravi Bite ni pia amepokea comment nyingi sana sana kwa mashabiki kuhusiana na kitu ambacho amekifanya. Queen Darleen bwana. Queen Darleen bwana, watu wanasema kwa siku hizi za karibuni kwamba Queen Darleen ni mjamzito, ni mtu ambaye sasa hivi mjamzito, lakini ukiangalia kwenye video ya Quarantine ambayo ndo inafanya vizuri kwa sasa hivi, unaweza usijue kama Queen Darleen kweli ni mjamzito, sababu na vile alivyokuwa akicheza, mwili wake ulivyokuwa mwepesi, unaweza kuona kweli Queen Darleen kama hayuko kwenye ujauzito, kitu ambacho kitakufanya ushtukie kama Queen Darleen kweli ni mjamzito. Labda umtazame kwa umakini zaidi katika tumbo lake utagundua kweli kwa sababu hata mavazi ambayo ameyavaa Queen Darleen katika wimbo huu, video yake, ni kwamba kwa hajavaa mavazi yale ambayo yanamweka open sana, yani mavazi ambayo yanamuonyesha sana sana mwili wake. Kwa hiyo aliyevaa mavazi fulani hivi ambayo ya kuficha hivi, lakini amecheza pati yake vizuri sana. Lakini surprise nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wa Vanny Boy, naye pia ametisha sana na watu wengi sana kufurahishwa na pati yake vile ambavyo ameicheza. Vanny Boy ni mmoja kati ya wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava ambao kama Tanzania tuna stahili kujivunia kabisa kipaji hichi. Vanny Boy ni ubunifu, ni mwanamuziki ambaye ana ubunifu mwingi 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 sana. Nilitoka kuzungumzia jana kama watu wengi sana wana comment RayVanny ameimba nini katika pati yake, lakini kitu ambacho amekifanya Vanny Boy ni ubunifu mmoja mkubwa sana katika wimbo huu, na labda ni ujanja ujanja tu, sababu RayVanny ni comedian. RayVanny ni mmoja kati ya wasanii ambao ni comedian, yani ukutana nao hivi utaenjoy kutokana na vile mambo yao huwa wanafanya. Na post ambayo ameposti Diamond Platnumz, na watu wengi sana kuona kama posti hii Diamond atakuwa amemlenga Harmonize, kama amekurupuka hivi kumtambulisha Ibra Tz. Yani ilikuwa si wakati sahihi ya Harmonize kutambulisha msanii. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza tukadili wote hapa, unaweza ukaacha comment yako. Wewe kwa upande wako unaonaje? Labda kuna ukweli wowote ambao Diamond Platnumz ameuzungumza ama unauona kwa Diamond Platnumz, kama yeye Diamond amesema kwamba hakurupuki na hawa hakurupukagi kumtambulisha msanii. Je, unahisi kwamba Diamond hili dongo lilikuwa linaelekea wapi? Lilikuwa linaelekea kwa Konde Boy ama vipi? Kama amekurupuka hivyo kumtambulisha Ibra Tz? Acha comment yako hapo, ili mradi twende sawa na mimi tutaupitia kama Top Level Tz, tutaupitia, tutadili nayo kwa wakati zaidi. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kama Top Level Tz, bonyeza alama subscribe, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Ngovi Zidoni, Steven Ngovi, mnyama mkali. I love you.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.